Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa Ebitoke amenyeshewa mvua ya matusi, amenyeshewa mvua ya matusi kutokana na kile kinachoitwa kiki za lazima. Of course ni moja ya situation ambayo ye mwenyewe nadhani hajategemea by the way, lakini all in all ni kwamba Ebitoke ameweza kutumia ukurasa mama zaidi wa Instagram, ukurasa ambao Diamond Platnumz aliweza kuiposti picha yake ambayo kama ukitembea kwenye page ya Diamond Platnumz utakutana na picha moja nzuri mpya ya kisasa. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuweka ile picha mtandaoni, Ebitoke aliweza kutumia fursa ya kuweza kwenda kwenye ile page ya Instagram na kuamua kuandika ujumbe ambao inasemekana ulikuwa ni ujumbe ambao alilenga kumtongoza Diamond Platnumz. Ujumbe wenyewe of course kwa wale ambao hamjaufahamu na hamjasikia pia, Ebitoke aliandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Hey, nakupenda, date me. Akaweka emoji ya kopa, emoji ya kumchum, emoji ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ame fall in love. All in all, kwa wale ambao labda huenda lugha bado ikawa na utata, lakini Ebitoke kwa lugha ya Kiswahili aliandika hivi: hello, yani ebana nakupenda, yani nakupenda kawaida, date me, akimaanisha kwamba please, naomba unichumbie, naomba unitongoze, naomba uje kwenye mahusiano na mimi, yani nakuomba kama inawezekana basi hebu sema neno lolote lile, mimi nitakukubalia. Maneno fulani hivi ambayo ni maneno ya kuonesha kwamba una uhitaji na mtu ambaye ameongea, mtu ambaye yupo online, mtu ambaye yupo mahali popote pale. Ni baadhi ya maneno ambayo huwa yanatumika kwa ajili ya kama kumtongoza mtu ambaye wewe personally unakuwa umempenda. Ni maneno ambayo ni ya kimahabati, maneno ya mapenzi ambayo Ebitoke ameamua kuyapeleka straight mpaka kwa Lion Simba, yani Diamond Platnumz ambaye sasa hivi tunafahamu ya kwamba tayari yuko kwenye mahusiano na mapenzi mengine kabisa na mpenzi wake mwingine ambaye anafahamika kwa jina moja tu kama Tanasha. By the way, Tanasha amekuwa kimya sana, amekuwa ni tofauti na warembo wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kupita nao kwenye mahusiano, lakini pia amekuwa ni moja kati ya warembo ambao hatuoni hazitangazi kiki kwake zisizo na msingi. Yaani yeye amekuwa kidili sana na maisha yake, hata kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram akiposti kitu basi kinahusiana na kazi, kinahusiana pamoja na familia yake binafsi, lakini pia kinahusiana na sapoti ambayo amekuwa akitoa, niseme hivyo, kwa watu wake wa karibu zaidi ambao amekuwa akijoin nao kila inapoitwa. Ndo maisha ambayo ameamua kuyachagua, ndo maisha ambayo kwake anaona ni sahihi kabisa kuyaendea, lakini pia kwake anaona ni maisha ambayo akiyafanya kwa design hiyo basi anakuwa na enjoy kwa namna moja ama nyingine. So Ebitoke kwa upande wake yeye ikabidi aanze kulichokonoa sasa beef pamoja na maneno mengi ambayo watu wameanza kumwashia. By the way, kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kuangalia haya maneno ambayo Ebitoke ameandika kwenye ukurasa wa Instagram ule wa Diamond Platnumz, unaweza pia ukatumia hiyo fursa kwenda kwenye ile page na ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wameanza kumshushia mvua ya matusi. Ni vile of course siwezi kusoma kila neno, especially maneno yenye lugha ya matusi, lakini all in all kuna baadhi ya watu ambao wameminimize ya matusi. Kwa mfano hapa naona Xaveri 128 anakuambia hivi, kama vile ambavyo tumekuwa tukiona ukifanya, ni kweli tunaamini Mlela ndiye aliyekuacha, na vipi Kiki zimekuishia? Gizaveli anakuambia hivyo, lakini hapa Anabwiro anakuambia hakuna siku ambayo nilitegemea kukuona Ebitoke, kukuona ukiwa mtu wa kiki. Niliamini kipaji chako pekee ndo ambacho kitageuka na kuwa faraja kwako, lakini leo hii umegeuka na kuwa kama wale wengine. Hebu jaribu kuifuata misingi uliokuwa nayo, tulikupenda kutokana na hiyo. Watu wanazungumza mengi sana kama sehemu ya comment, lakini naona huyu mrembo wangu yeye ameamua kumshauri kabisa Ebitoke kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa Instagram na kile ambacho ameweza kukiandika kwenye sehemu ya comment section kwa Diamond Platnumz. Ebitoke hakuandika ujumbe mmoja tu, no, kuna ujumbe mwingine pia ambao ameuandika, lakini huu pia unaashiria ni kwa namna gani ambavyo alikuwa yeye binafsi anashawishika kufanya kitu kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kwa upande wa Ebitoke, huu ujumbe wenyewe ameuandika hivi na unasomeka kwa namna ifuatayo: nikikupata nitafurahi, nikikupata nitafurahi. By the way, akaongeza pia alama ya emoji ambayo inaashiria mapenzi and love, na kisha mara baada ya kuweka hiyo emoji akawa ameacha hivyo. Ukiangalia kwenye comment hii, watu ni wengi ambao wamekuja hapa na kuweza kujaribu kuongea yale ya moyoni ambayo wao wanaona ni sahihi kuweza kumwambia Ebitoke. Mara baada ya Ebitoke pia kuweza kuachilia hii comment, basi watu wamekuwa ni wengi na kila mmoja anajaribu kuongea kile ambacho yeye binafsi anaona like this one is deserved to be sent to Ebitoke. Watu wanaongea mengi, comment zimekuwa ni nyingi, lakini karibia kila comment ambayo nikijaribu kusoma hapa nyingi zinamtukana Ebitoke. Sijajua watu wameitafasiri vipi, lakini Ebitoke anatukanwa sana kwa kile ambacho amekiandika kwa Diamond Platnumz. All the way kutokea pale kwenye moja kati ya hashtag ambazo Ebitoke amekuwa akizitumia. Ebitoke sasa hivi anajiita Ebi Bondia na anajiita Ebi Bondia, lakini pia kuna neno lingine analiita Ebi Master. Ni kutokana na kile kitendo cha yeye kuweza kuvamia kwenye kile ambacho tulikuwa tunakiita kama press conference ambayo Mlela alikuwa ameitisha, lakini pia alikuwa anasindikizwa na marafiki zake wa karibu zaidi. Kwa mfano, aliweza kumuita moja kati ya waigizaji wa zamani ambaye ni maarufu kwa jina moja tu kubwa zaidi kama Hemed, then PhD likiwa ndo neno ambalo linamsindikiza Hemed. So is Hemedi PhD. Akiwa Hemedi ndo mtu ambaye alimpa company ya kuweza kwenda kufanya press conference ambayo alifanya, lakini pia akijumuika na mrembo ambaye sasa hivi tunafahamu kwa jina la Beyonce, namzungumzia Stella. Basi kilichoendelea bwana kwenye maisha yao ilikuwa ni purukushani, na hapo ndipo ambapo jina halisi la Ebi Bondia likawa limetengenezwa. Right now tunaona Ebitoke sasa amehama kutoka kwa Ebi Bondia, ameenda mpaka huku kwa Ebi Diamond Platnumz, Ebi Dangote, Ebu Chibu. Majina mengi nadhani yanaweza kujitokeza pia hapa kutokana na hiki ambacho amekifanya, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba Ebitoke na Diamond Platnumz hakuna mahusiano, na kwa bahati mbaya sana ni kwamba Diamond Platnumz hatujui kama ameiona ama kama hajaiona, lakini haja comment, haja reply, hajafanya chochote kile kwa Diamond Platnumz, bali watu wengine tu ndio ambao wameenda pale na kucomment na kuweza kumjibu kama sehemu ya kureply kile ambacho alikuwa amekiandika. Wakawaka sana, wakamtukana sana. Ilikuwa tu ndo majibu pekee ambayo Ebitoke aliyaamburia kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi Ebitoke ile kapo nyingine ambayo ameipata sasa hivi Ni mpenzi halali kabisa ambaye ameenda kwake, yani ni mtu ambaye ameamua sasa kwamba hapa mimi ninajiegesha na kufanya uwe mpenzi wangu mpya, ama tu ameamua kufanya vile kwa sababu tayari Yusufu Mlela alikuwa ameachana naye na anaamua kuweza kumuumiza, kwa sababu pia kwenye baadhi ya caption ambazo Ebitoke alikuwa ameziweka kwenye mtandao wake wa Instagram zilikuwa ni posti ambazo zilikuwa ni kama za kumkashifu Yusufu Mlela. Kwa mfano, kuna hashtag ambayo alisema kuna jitu linaumia, na kuna hashtag pia ambayo aliandika akasema utakoma. Ilikuwa ni moja kati ya caption ambazo alikuwa anaziweka mtandaoni kama sehemu ya kuweza kuonesha live alikuwa anamjibu Yusufu Mlela kwa kila ambacho Yusufu Mlela alikuwa amemfanyia mara baada ya kumwacha Ebitoke. Ndo story kamili ambayo ina trend zaidi mtandaoni, zikiwa ni dakika chache ambazo zimepita tokea HB niweze kukutana na his comments za Ebitoke, na ikanibidi pia niweze kusogezea wewe ambayo umekuwa ukitune in hapa ndani ya HB TV. Bana Ebitoke, have a good time. Kama Diamond Platnumz atakukubalia, I guess it will be a good time for you. Has been I'm out.